Haki za binadamu Human Rights Watch hapa Afrika inawalaumu polisi kwa ongezeko la hivi karibuni la utekaji nyara wa wakosoaji ambao wanapinga sera za serikali. Wakati ikitoa ripoti ya mwaka 2025, shirika hilo linadai kuwa mamlaka iliwateka nyara na kuwaua baadhi ya waandamanaji wa mswada wa amani wa kupinga fedha na kutishia kufunga mashirika ya kiraia na wafadhili kwa madai ya kuunga mkono maandamano hayo. Rose Wangoi sasa na maelezo kamili.
Maandamano ya Gen Z mwaka uliopita yalisababisha matukio na athari mbalimbali ikiwa ni pamoja na kukataliwa kwa mswada wa fedha wa mwaka wa 2024. Katika ripoti yake ya mwaka huu, Human Rights Watch imeshutumu mamlaka za Kenya kwa kuficha madai mengi ya mauaji ya polisi, utekaji nyara bila sababu na kuwazuilia watu kinyume cha sheria kuhusiana na maandamano hayo.
Are we then going to all be silenced? Because that's the whole point. The point of these abductions is to chill out everyone, to make you fear for yourself and to practice self-censorship. It's going to be up to us to ensure that it stops. Everybody that has gone missing must be accounted for. And we will confront them with the fact.
Vifo 61 vilihusishwa na maandamano hayo kati ya mwezi Juni na Julai mwaka uliopita.
Many interviewed days or months after the abuses they experienced spoke of how the injuries have impacted their health, their livelihood, and other long-term consequences.
But IPOA legitimately is supposed to be the one to investigate. One, they haven't been very transparent. And two, we do understand there was pressure from the executive, particularly, and outright threats. Some of the threats were public, and we do understand this affected the investigation.
Kulingana na Tume ya Kitaifa ya Haki za Kibinadamu ya Kenya KNHCR, takriban watu 85 wametekwa nyara tangu Julai, huku watu 25 wasijulikane waliko.
We don't know, for example, what happened in Githurai. The reports we are getting is that the numbers are much higher. We don't know what happened in Rongai. The reports we are getting is that the numbers could be much higher.
Shirika hilo pia liliangazia swala la raia wa kigeni kutekwa nyara au kukamatwa bila mpangilio.
There must be a place of refuge in Africa. Kenya used to be that place. It used to be like a lighthouse. It is this trend that we must all resist. It is, what happened with Maria Sarungi here in Kenya is very instructive for me. The fact that she was able to get the message out very quickly that an abduction had happened was critical to her being released ultimately.
Rose Wangui, NTV.
Mtazamaji, kikao cha